Kupokonywa matendo yako siku hiyo ya Kiyama. Chukua hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa na masahaba zake, akawauliza masahaba, atadiruna man huwa muflis? Enyi masahaba, mnamjua mtu ambaye aliyefilisika? Qalu, masahaba wakamjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almuflis, sisi masahaba tunamjua mtu ambaye aliyefilisika, man la dinara la wala dirhama, ni mtu hana dinar wala mtu ambaye hana pesa, au yule ambaye alikuwa na pesa zikafanya nini? Zikamtoka. Huyu ndio ambaye aliyefilisika. Isma madha qala huwa sayyiduna Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, almuflis, aliyefilisika, man yati yawm alqiyamati, kuna mtu ambaye atakayekuja siku hiyo ya Kiyama, laqad dhalama hadha wa safaka dama hadha wa shatama hadha, atakuja kamdhulumu huyu, kamwaya damu ya huyu na kamtukana huyu. Unaona maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yati yawm alqiyama min ummati, kuna mtu ambaye atakayekuja siku ya Kiyama katika umma wangu, bihasanati amthal aljibal, atakuja na mema mfano wake milima na milima, ndio mema yake atakuwa ameendelea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hija zimo humo ndani, sadaka zimo humo ndani, kila aina jambo amelifanya. Kwa yale mema yake yakipimwa yanaweza kajaa mbingu na ardhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, law a'taita al-insana wadiyan min adh-dhahabi latamannaw an yakuna bithali, mwanadamu ukimpa mabonde matatu ya dhahabu au ukimpa mabonde mawili ya dhahabu, basi mwanadamu atatamania apate na bonde la tatu. Ukimpa mabonde matatu yamejaa dhahabu, atatamania apate la ngapi? La nne. Hadha huwa al-insan, huyu ndio mwanadamu. Kwa hiyo leo ukiingia katika hizo nchi, sababu kubwa ni maslahi ya watu baadhi, wanakubali kwenda kuwawisha watu baadhi ili kwa sababu wao wapate maslahi yao. Hawa ndio ambao tutakwenda kufilisika siku hiyo ya Kiyama. Kiingia hizo nchi za huko ni hatari sana. Ndio haya kila siku hapa Tanzania tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde nayo, kwa sababu baadhi ya watu fulani wayuradhi kwamba watu wafe ili kwa sababu kuzingatia maslahi yao. Haya ameyazungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man yati yawm alqiyamati min ummati, watakuja siku ya Kiyama katika umma wangu, bihasanati amthali aljibal, watakuja watu na mema mfano wa nini? Wa milima. Lakini mtu huyu laqad dhalama hadha, kamdhulumu huyu. Kama leo wewe utakwenda kuwakonvince watu, watu wapigane, waumizane, wavunjane miguu, basi wewe pia utakuwa umewadhulumu hawa watu haki yao, na utakwenda kulipa haki za watu mahama kana, kwa hali ya aina yote. Shatama hadha, atakuja mtu siku ya Kiyama kamtukana huyu. Tembea katika mitandao kila usiku na mchana, kutukana watu, kutukana kiongozi, viongozi wakubwa katika nchi, mtu amtusi matusi mpaka ya nini, ya nguoni. Lakini huyu mwanadamu anajisahau kitu hichi kimoja. Mwenyezi Mungu anasema dharuhum yakulu wa yatamattau wa yulhihim al-amalu fasawfa ya'lamun, waache tu wale, waache wanywe, waache watukane wanavyotaka wao, lakini fasawfa ya'lamun. Na wanazuoni wa ilmu ya usuli tafsir wanasema idha dakhala sawfa, tamko sawfa likiingia katika maana malipo yufidu maana tawkid. Mungu anasema fasawfa ya'lamun, karibu hakika watamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.